Sister alitembea barabarani usiku mzito, upepo ukipiga taratibu, nyota zikimwangalia kana kwamba zinashuhudia safari yake. Kila hatua aliyopiga, moyo wake uliuliza swali moja lisiloisha. Kwa nini mama alinikwepa kila mara nilipouliza juu ya baba yangu? Kwa nini alificha asili yangu? Je, kuna kitu kibaya ambacho sikujua? Au mimi si kama wanadamu wengine? Akakumbuka sauti ya mama yake enzi za utoto, alipomwambia, usiulize sana kuhusu baba yako. Baadhi ya siri zikitoka, haziwezi kurudishwa tena. Maneno hayo yalimtafuna roho yake sasa. Njia ikawa ndefu na ya kimya, lakini mawazo yake yakawa kelele kubwa. Akajiambia kwa sauti ya ndani, akajiuliza tena kwa sauti ya ndani, kana kwamba roho yake inataka majibu sasa hivi. Baba yangu ni nani hasa? Kwa nini mama alificha kila kitu kuhusu yeye? Kwa nini kila nilipouliza nilinyamazishwa? Je, ni mtu wa giza? Ni kiumbe kisicho cha kawaida? Au kuna sababu kubwa zaidi ya siri hii? Alisimama ghafla katikati ya njia, macho yake yakitokwa na machozi. Ikiwa kweli baba yangu hakuwa binadamu wa kawaida, je, nami pia si binadamu wa kawaida? Je, maisha yangu yote nimeishi nikiwa kivuli cha damu yake? Na kama ni hivyo, kwa nini mama hakuniambia mapema? Baada ya siku 7 nzito za safari, kupitia milima, mito na misitu yenye ukimya wa kutisha, hatimaye Sister alisimama juu ya kilima kidogo. Macho yake yakashuhudia mwanga mdogo wa taa kutoka mbali. Alijua pale si popote bali ni kijiji chake cha kuzaliwa, kijiji alichoachwa akiwa bado binti mdogo. Moyo wake ukapiga kwa nguvu. Miguu yake ilihisi uzito kana kwamba haingeweza kupiga hatua nyingine. Aliweka kitabu cha uchawi kifuani, akavuta pumzi ndefu na kujiambia, hapo ndipo kila kitu kilipoanzia. Hapo ndipo mama alipoamua kunificha. Na sasa, hapo ndipo nitakapojua ukweli. Machozi yakamjaa kwa kumbukumbu za utotoni, sauti ya mama yake ikimwimbia usiku, harufu ya moshi wa kuni uliokuwa ukipuliza hewani, na michezo yake na watoto wengine kabla hajaanza kuuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Mbele yake aliona nyumba moja ya udongo na paa la nyasi lililokuwa limechoka kwa miaka. Ndiyo ile nyumba aliyowahi kuishi na mama yake alipokuwa mdogo. Ndipo alipogundua macho yake yamejaa machozi bila hata kujua. Akasema kwa sauti ya ndani, hapa. Hapa ndipo mama aliponilea. Hapa ndipo aliponificha siri zote. Sasa nitajua ukweli. Alipokaribia, mlango mdogo wa mbao ukafunguka taratibu, na kutoka ndani akajitokeza mzee mrefu mwenye ndevu nyeupe, macho yakiwa yamejaa hekima na kumbukumbu za miaka mingi. Alimtazama Sister kwa muda mrefu, kisha akashusha pumzi nzito kana kwamba alikuwa akimsubiri siku nyingi. Hatimaye umerejea, babu yake akasema kwa sauti nzito na yenye ukimya wa heshima. Sister akashikwa na mshangao, moyo wake ukapiga kwa nguvu. Akasogea hatua moja mbele, akapiga magoti taratibu mbele ya mzee huyo na kuuliza kwa sauti ya kutetemeka, hivi wewe ndio babu yangu? Mzee yule akasema, kama wewe ni mtoto wa Maria basi mimi ni babu yako. Sister alifurahi sana kusikia hivyo, akamkumbatia kwa furaha ya ajabu. Babu, nimefurahi sana kuonana na wewe. Mzee yule akasema, nimefurahi pia mjukuu wangu, natumaini una mengi ya kuniuliza maana safari ndefu uliotoka sio bure. Sister akasema, kweli babu, na vitu vingi sana nahitaji majibu, lakini sina wa kunipa zaidi yako. Babu yake akasema, usijali mjukuu wangu, nitakujibu kadri ninavyoweza, si unaona na mvi zilivyozidi, huenda kuna vingine nitavisahau. Basi babu yule akamkaribisha vizuri kabisa Sister. Hatimaye muda wa chakula ukapita, sasa akawa ameketi Sister pamoja na babu yule wameketi. Mzee yule akasema, niambie mjukuu wangu, kitu gani kinakutatiza? Sister akavuta pumzi kwanza, nimetokea wapi? Baba yangu ni nani? Babu yake akamwangalia kwa muda mrefu, macho yake yakijaa huzuni kubwa. Akavuta pumzi nzito, kisha akamjibu kwa sauti ya kina na ya fumbo, mjukuu wangu, mama yako hakuwa mwanamke wa kawaida. Alipokuwa msichana mdogo, alijitolea kutumikia kanisa kama sister, mtawa wa nyumba ya ibada. Alitumikia kwa moyo wa dhati, akawa mfano wa usafi na ibada. Lakini usiku mmoja, jambo lisiloelezeka lilitokea. Sister akasogea karibu zaidi, akitetemeka, akasema, jambo gani babu? Tafadhali niambie. Babu yake akashusha macho chini, sauti yake ikawa nzito zaidi, bila kushiriki na mwanaume yeyote. Mama yako alipata mimba. Hakuelewa ilikotoka, hakujua ni nani baba, wala hakujua ilifanyikaje. Walimuuliza maswali mengi, lakini yeye mwenyewe alikuwa gizani. Watakatifu wa kanisa walisema hiyo ilikuwa mimba ya giza, mimba ya siri iliyotokana na nguvu zisizo za kawaida. Na mtoto aliyezaliwa ulikuwa wewe.
Sister akashikwa na mshangao mkubwa, damu mwilini mwake ikawa baridi. Akasema kwa sauti ya kutetemeka, kwa hiyo baba yangu si mwanadamu. Mimi ni matokeo ya giza lililoingia tumboni mwa mama yangu. Ndiyo maana nimeandamwa na matukio ya ajabu kila kukicha. Babu yake akamtazama kwa macho ya huruma, akasema kwa upole lakini kwa uhakika, ndiyo, mjukuu wangu. Asili yako si ya kawaida. Wewe ni mtoto wa fumbo la giza, mimba isiyo na baba wa kibinadamu. Ndiyo maana mama yako alikuficha, akalia kila usiku, kwa sababu hakuweza kuelewa kama uliletwa kwa baraka au kwa laana. Sister akashika kichwa chake, macho yake yakijaa machozi, moyo wake ukijawa na maswali makubwa zaidi. Kama hivyo ndivyo, basi mimi ni nani hasa? Mwana wa nani? Babu alikaa kimya kwa muda, macho yake yakimtazama mjukuu wake kwa huzuni. Moto mdogo wa kuni uliokuwa ukiteketea kwenye jiko la udongo ulitoa mwanga hafifu usoni pake, ukimfanya aonekane kama mtu aliyebeba historia ya vizazi vingi. Kisha akavuta pumzi ndefu, akasema kwa sauti nzito na ya polepole, mjukuu wangu, kabla ya mama yako, kabla hata ya mimi, kulikuwa na babu yangu, yule mzaa babu yako. Yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Sister akasogea karibu zaidi, moyo wake ukipiga kwa nguvu, akasikiliza kwa makini. Babu akaendelea, babu mzaa babu yako alitamani sana utajiri, heshima na nguvu. Akaenda kutafuta msaada kwa mizimu ya giza. Walimpa masharti magumu ya kufuata, lakini akashindwa kuyatii. Kwa ukaidi wake, akalaaniwa yeye na uzao wake wote. Sauti ya babu ikawa nzito zaidi, kana kwamba kila neno ni mzigo. Laana hiyo ilisema, uzao wako hautakuwa sawa na wanadamu wengine. Watakuwa wakimbizi wa giza, wakibeba mimba na siri zisizoelezeka, hadi damu ya ukoo huu itakapolipia deni lote. Sister akashikwa na mshangao, machozi yakimtoka. Akasema kwa sauti ya kuumia, kwa hiyo mama yangu hakuwa na hatia yoyote? Yote haya hayakuwa makosa yake. Babu akatikisa kichwa taratibu, macho yake yakiwa yamejaa uchungu. Ndiyo mjukuu wangu, mama yako hakuwa na kosa. Yote yaliyompata, mimba ya giza, hofu na mateso, yalikuwa ni mzigo wa kulipia deni la babu mzaa babu yako. Laana ya ukoo huu ilimlazimisha kubeba kitu ambacho hakukistahili. Sister akashika kichwa chake, akalia kwa uchungu. Kwa hiyo mimi ni matokeo ya deni la kizazi. Nimebeba mateso kwa kosa ambalo halikuwa langu wala la mama yangu, bali la yule mzee aliyeishi zamani. Babu akamshika mkono kwa upole, akasema kwa sauti ya kutetemeka lakini yenye faraja, ndiyo mjukuu wangu. Lakini kumbuka, kila kizazi hupewa nafasi ya kuvunja au kuendeleza laana. Wewe ndiye kiungo cha mwisho. Ukiamua, unaweza kukomesha hii laana ya damu. Lakini kama hutachukua hatua, basi giza litabaki juu ya uzao wetu daima. Je, unadhani mzee yule ataendelea kumpa ukweli wa mambo yale yote au itakuwaje? Basi usiache kusubscribe na kucomment next. Asante, naitwa Montero.